Tumejiandaa vizuri, tumejipanga vizuri kukabiliana na Yanga. Tunajua tunaenda kucheza na Yanga. Yanga ni timu nzuri na ni mabingwa. Kwa hiyo tunajua namna gani kwenda kushindana nao. Bahati nzuri tumewafuatilia, tumewaona na tunakutana nao hii mara tatu. Tulikutana nao raundi ya kwanza walitufunga, tukakutana nao katika mechi ya robo finali, lakini tunaenda kukutana nao mara tatu katika msimu huu. Kwa hiyo tunajua namna gani tunaenda kucheza nao. Kwa hiyo tunawaomba sana mashabiki wetu wa Dodoma, mechi iko nyumbani, sisi tuko nyumbani, waje kwa wingi, na nafikiri huu ndo mechi yetu ya mwisho ya msimu ya kucheza nyumbani. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi, waje watusupport, watupe nguvu, kwa sababu ndo mechi yetu ya mwisho kucheza nyumbani. Kwa hiyo tunaomba sana waje kwa wingi, watupe nguvu, watupe moyo. Tunajua hatupo kwenye nafasi nzuri, lakini tunaomba sana mashabiki wetu waje kwa wingi, wape nguvu wachezaji. Imani yangu tutakwenda kufanya vizuri katika mechi yetu ya kesho. Asante.
Habari za mchana. Kwanza awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sisi kama kwa niaba ya wachezaji wa Dodoma Jiji tumejipanga vizuri kuelekea katika mchezo dhidi ya Yanga, na nina imani kubwa sana kesho kama sisi wachezaji najua tunaenda kucheza na timu ambayo ishakuwa bingwa, kwa hiyo lazima pressure itakuwepo, lakini kwa upande wa wachezaji wenzangu tutaingia kwa ajili ya kutafuta pointi tatu katika mchezo huu.
Asante sana, hayo ni ya Dodoma Jiji, na tunaomba tupokee maswali matatu kwa wakati mmoja, na kama kutokana na maswali mengine tutaendelea kuyapokea, na tunaomba maswali yawe mafupi na yenye kueleweka kwenye mchezo. Karibu sana. Dakika mbili tatu.
Asante. Mimi swali langu kwa mwalimu. Mwalimu, mchezo ambao tunakwenda kukabili kesho dhidi ya Young Africans, manake tunafuatilia walimu wengi, tumejiandaa vizuri, mwisho wa siku ndio hivyo tena. Kipi cha tofauti sisi mashabiki au wananchi wa Dodoma wategemee kesho upande huu?
Jamani, hamna maswali mengine? Sisi tukahakikisha tuna maiki nyuma, mimi nafunga. Wape maiki kabisa.
Kocha, mchezo uliopita wa mwisho dhidi ya Yanga hapa tuliona Yanga kama walikimbia Dodoma Jiji katikati na kutumia sana pembeni na timu yako ikadominate katikati licha ya kwamba matokeo hayakuwa poa kwa upande wako. Kesho kimbinu unajiandaa vipi na timu ambayo tunamsikia mwalimu anasema atawapa nafasi wachezaji ambao hawapati nafasi mara kwa mara?
Swali lingine?
Mwalimu, eneo la goalkeeping ndio eneo ambalo limekuwa na mabadiliko mengi sana kwenye kikosi chako cha Dodoma Jiji. Mara kadhaa umekuwa ukimtumia Mubikala, lakini mara nyingine tumekuwa tukimuona mtu mwingine. Kuelekea mchezo unaokuja, mmejipangaje kutumia goalkeeper ambaye kwangu mimi nadhani ana rekodi nzuri? Namzungumzia Mubikala, mechi 16, clean sheet 7. Lakini kwenye eneo la kiungo mmekuwa mkienda na mchezaji Mgarula, amekuwa akionekana kufanya vizuri sana kwenye eneo hilo, na mara kadhaa ambapo hayupo tumekuwa tukiona Dodoma Jiji ikipata shida kidogo. Lakini eneo la mbele Anwar Jabiri na Mgaza wamekuwa wanaonekana hawana pateni nzuri endapo wakicheza Anwar Jabiri pamoja na somebody namba 9 Matelema amekuwa akifanya vizuri sana kuelekea mchezo unaokuja wa kesho dhidi ya Young Africa ambao mimi nataka kuamini wamecheza mchezo wa mwisho, wako dhaifu hali, wamechoka. Nyie Dodoma Jiji kuelekea mchezo wa kesho eneo la
Asante. Nianze na swali lako la kwanza kuhusiana na magolikipa. Wale wote ni magolikipa wetu. Tunaye Dani Mgore, tunaye Mohamed, lakini tunaye pia Aaron Kalambo. Na mara nyingi tunapanga timu kutokana na aina mpinzani ambaye tunacheza naye. Kama ulivyosema, ukiangalia mwanzo wa ligi tulianza Dani Mgore alifanya vizuri sana, lakini baadaye Mohamed Kala alipata nafasi akafanya vizuri. Lakini kuna muda Aaron Kalambo ni golikipa ambaye ana uzoefu, amecheza national team, lakini alishawahi kwenda kucheza AFCON. Kwa hiyo kuwepo na golikipa mwandamizi, na ndio maana unaona performance Ya vijana wadogo kama kina Mohamed Kala, wakina Dani Mgore wako na kaka yao ni senior. Kwa hiyo lakini tunapanga kutokana na uhitaji wa mechi. Mfano mechi iliyopita tulienda kucheza na Simba. So ukiangalia mechi ya Simba jinsi ulivyocheza, Simba the way walivyokuwa wanacheza nyuma ni tofauti na sasa hivi. Mpira wao mingi walikuwa wanapiga mipira mirefu, walikuwa wanategemea wana center forward warefu, wanatumia sana mipira mirefu. Kwa hiyo ndio maana ukiangalia katika mechi ya Simba, ukiangalia nafasi ambazo wamezitengeneza Simba ambazo zilikuwa zina hatari goli kwetu, ukiachilia goli ambao wamefunga, lakini mipira mingi golikipa wetu Aloni alikuwa mrefu, alikuwa anakwenda juu, alikuwa anaweza kuicheza, lakini pia alitengeneza hali ya utulivu katika safu yetu ya ulinzi. Kwa hiyo ndio maana unaona kwamba tunapanga timu kutokana na aina ya mpinzani ambaye tunakutana naye. Lakini ukiachilia hivyo unasema kwamba tunao ma center forward Aloni Kala, tunaye Anwar Jabiri, tunaye Yasin Mgaza, Hassan Mwatelema. Pia the same approach yetu tunaangalia na aina mpinzani ambaye tunakutana naye. Kuna muda tunacheza na top mmoja, tunacheza na mawinga wawili, lakini kuna muda tunacheza na top wawili kutokana na uhitaji wa mechi.